Anaenda kuwakaribisha kumulango, yeye peke tu anapiga magoti mbele, anapana buji kwa yule mwenye atakuwa mbele, mwongozi wa seremoni. Wanaingia, hata yeye haruhusiwi kuingia kwa ile saa. Na dirisha kusikuwe mtu wa kuchungulia mudirisha, watu wote waikale vile tu. Wakishamaliza seremoni yao ya kuzunguka altare ndani, ndo wataita wafalme kwa utaratibu bila kusukumana, na waongozi watatangulia, kisha Paradis itakuwa naongoza, sababu sisi wote hatuwezi kuenea huko. Tutaenea? Ikishakuwa ruhusa ya wafalme wasogee sasa, ni hapo wengine watabaki pembeni ya maero ili wasikie, wapokee mibaraka. Humo ndani tutapata ni mibaraka. Alo. Alo. Elo. Hiyo ndio taratibu tunapenda tuiheshimie, sababu leo ni siku yenye iko spécial, haiko siku kama zingine. Siku ya kupanda baba ilikuwa spécial, haikuwa siku kama zingine. Siku ya kupokea bwana harusi ni siku ingine iko spécial, haifanani na siku zingine. Alo. Alo. Elo. Sababu yule wa Israeli mwenye tulipanda humu ni yule sasa mwenye anafufuka, anakuja tena sasa. Alo. Alo. Elo. Sababu hata Yesu anasema Yesu alifufuka, eske watu wote walimuona? Watu wote waliona Yesu wakati alifufuka? Si walisikia habari? Wayahudi walisikia Yesu alifufuka. Wenye walimuona walikuwa wale wafuasi wake. Ndio wenye alikula nao, alicheka nao baada ya kutoka katika safari ya Emmaus. Luc 24 inaonesha ile. Kwa hiyo Waiselelwa amefufuka, na ule Waiselelwa mwenye amekuja na majani mazuri tutamuona leo. Haiko tena muda mrefu hivi, inabaki saa moja, saa moja tu, sababu wako déjà njiani kuja na shuka na bwana harusi. Alo. Alo. Elo. Voilà, ile ndio taratibu. Hatupendi watu wa Paradis wakusukume, ingawaje ushasikia program. Narudilia ile barabara ya kugabula cité na mabureau, kusiwe mtu, watu wote chini ya barabara. Na mwenye hatasikia, tutaordonner Paradis imushushe. Na kushushiwa na Paradis sasa, utashuka jinsi unapenda? Na ile haipaswi kuwa kusikukuu ya kupokea bwana harusi. Jambo. Ya pili, ya tatu. Na wazia ile ndio taratibu nilipenda nipane. Saa yoyote inaweza kubadilika, mtapata programme. Sababu tuko na wasiliana. Kupokea événement kama hii haiko facile. Haiko urahisi. Watu waone nabii anafufuka na anakuja tena mwili ndani ya mtu mwingine. Afrika ilikuwa na hivi leo inaonekana. Kwa hiyo watu wafurahi, wacheze, wacheke, sababu leo ni ambiance, tutakesha hapa, ndio programme. Tutakesha makesha ya kusherekea bwana harusi. Na baadaye kesho asubuhi ndio tutabeba jamaa ya baba wa Iselelwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Familia ikibakia pale, maombolezo sasa inahamia pale kwake sasa. Tunasherekea mpaka siku 30 ienee ya maombolezo ya mtu Mungu kweli, tata wa Iselelwa Neno. Alo. Alo. Elo. Na paradiso kama ilipanda mwa ile barabara, sio kwenda kuleta fujo kama wafalme jinsi walianza kushangilia. Sisi hatuyaona paradiso, tunaishi nayo 37 ans. Kwa nini tushangale wakati Paradis inasimama? Wako mu sécurité. Wakati bwana harusi anakuja, polisi haisimamaki? Inabidi kuchunga bwana harusi. Ndio ile Paradis inaenda, ni watu wa sécurité wako mu programme, mu kazi yao. Kwa hiyo kusikuwa embouteillage na kusikuwe mtu wa kusimama wakati wanafika. Usisimame, ndio tuko nasema hivi. Watu wote tunabaki kidete, na wimbo yenye wataleta ndio wimbo sisi tutapokea. Tutakutania tuko tunaimba huko. Na wakati sasa Wanakuja wao, watakuwa na mwimbo yao, na ile mwimbo ndio tutapokea sisi, tunaimba na wao wako nafanya cérémonie ya mwisho mu maelo. Baada ya hiyo cérémonie ya mwisho ya bwana harusi, ndio sisi wote tutaenda kumshangilia kwa shangwe na vigelegele na kupokea mibaraka. Alo. Alo. Ero. Voilà, ile ndio nilipenda nipane comme synthèse, na ingine yenye inaweza kuja mutaipata kwa dakika hizi kabla hawajafika. Jambo. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu.